Nitakuonga moyo kule Bagamoyo, nitakupa na figo kule Tandale, watu wa kale. Yaani mimi hivi nilivyo, nichukue moyo wangu kabisa nimpatie mwanamke, mimi na akili nina tope. Yaani bora moyo wangu nipe pombe, pombe ndo kila kitu, to my problem. Na maisha bila kuna pombe hayaendi. Simu inaita. Alo. Bibi ndugu yangu. Wewe usiniambie. Kigodoro. Pombe zipo lakini pombe. Hapo soda. Kwenye pombe tena ndugu yangu. Kama umenipata. Yaani mimi usinipe mademo. Maana mademo nataka moyo. Niwaonge moyo sijui na figo. Mimi nataka mitungi. Kama kuna chang'aa, kuna pingu, kuna pombe inaitwa pingu naijua hiyo. Unywe mpaka ufungwe miguu. Ehe, niekee hiyo. Natamani kualisha, sijaalisha na wiki. Nakuja jioni. Hapo na kikao cha dharura ndugu yangu eh. Safi. Nipate ndugu kama hawa 10 hadi la jamani, kunywa pombe mimi, kunywa pombe, kunywa pombe. Basi. Oh. Ndugu zangu, unaona mmekaa hapo mnasubiria kwa hamu. Nilikuwa ulabu mwenzenu, msinune. Chekeni kidogo bwana.
Acha huyu mambo yake.
Meuku. Ase. Jamani, niwaambieni kitu ndugu zangu. Hakuna kitu kizuri kwenye maisha imegonga mambo kama pombe. Anyway, tuachane nayo bwana.
Chapombe unamwamini?
Wewe kuna siri ya watu wawili bwana.
Naweka gia na kutoa. Samani brother. Ni kwamba sisi vijana wenzio na tupo kwenye harakati za kutafuta. Sasa kuna sehemu tumeenda, tumeambiwa ili tufanikiwe,
Shikamoo mama.
Simekusikia. Ah, sema shida yako unataka nini?
Nilikuwa namuulizia miti mingi.
Wewe si nishakukataza kumuuliza miti mingi wewe. Unamtakia nini miti mingi? Ah, miti mingi kasafiri hayupo.
Kasafiri, kaenda wapi?
Wewe mtoto wewe. Mimi sio kituo cha polisi hapa kuniuliza sehemu eti kaenda wapi. Nichunguze kama raia yuko wapi. Wewe unaniuliza mimi? Kaenda mkoani, kaenda kuangalia watoto wazuri. Ufikia atajipendekeza kwako wewe. Mwangalie kwanza mwili wako kama tofali hizo.
sawa, tunahitajika tupeleke maiti. Kwa sisi hapa shida yetu ni maiti tu.
Timu, mimi nahusika vipi na maiti? Mimi ni mtu wa monchwari au?
Hapo sisi niwaambie tu. Mimi naitwa Kiokote Niano. Chapombe Niano, ama ukipenda Ensamboni iliyokosa matunzo. Wewe kila siku unamtaja tajia timu. Hivi huyu timu. Sisi nikwambie. Sisi hapa tunachohitaji ni maiti. Wewe hutaki kutembelea matako wewe? Hutaki?
Sasa nataka nijue kitu kimoja. Yaani hii maiti nyinyi mna kazi nayo gani? Mnataka kuitoa utumbo au mnataka kufanyaje?
Sisi hiyo maiti tunapeleka kwa mtaalamu, yeye ndo atajua mwenyewe afanyie nini, lakini sisi shida yetu maiti tu.
Kwa hiyo mnataka kuniambia mkipeleka hiyo maiti tunakuwa matajiri.
Soda.
Na mimi nimo au mnataka hii issue hiyo ya kwenu tu mimi nifanye kazi ya mzigo wa punda?
Umo
Mama atafurahi. Sasa sikilizeni. Mna vifua?
vifua vipo.
Simaanishi vifua hivi. Yaani mna moyo, mna kaba, mnajua kutunza siri.
Kabla sikolomewe ile hapa hiyo. Mama.
Ndio, yani sisi tuko safi.
Sawa. Macho yangu mawili niliona watu hawa walikuwa wanamshambulia Miti Mingi mpaka kumuua na wakamzika.
Miti Mingi?
Ndio.
Huyu ana D mbili huyu. Huyu ana D mbili. Na walipomzika si unapajua?
Napafahamu.
Kwa nini tusiende? Na?
Sasa atakuwa kasharibika tayari.
Bwana wewe, au ameharibika, au ameoza, ameliwa na funza. Hapa cha msingi sisi tupate maiti. Tuwe matajiri. Kama hutaki ndugu yangu.
Nataka cha pombe. Naweka na kutoa, hiyo ni yangu.
Kwa muda nilioona lile tukio mpaka sasa almost kama mwezi mmoja.
Sasa sitakuwa imeharibika hiyo.
Bwana wewe. Hapa cha msingi sisi tupate maiti, iwe imeharibika, haijaharibika. Cha msingi tupate nini? Tupate maiti. Au kuwa tajiri wewe.
Nataka cha pombe. Naweka gia na kutoa.
Sasa hapa cha msingi na cha mfereji, cha sekondari na cha primary. Let's go.
Samahani lakini kama nitakuwa
Bwana samani samani, mimi sitaki bwana wewe. Ananiomba msamaha mwanangu peke yake. So wewe unaniomba msamaha muda wote. Sitaki tena uje tena hapa. Umenielewa? Huyo Miti Mingi kasafiri na arudi tena, umsahau. Ndo bye bye hiyo. Haipo miti mingi, haipo miti mirefu hapa. Hapa niko mimi hapa na mwanangu Ngusa. Umenielewa? Usirudi tena hapa. Ukirudi tena mimi nakukatakata mapanga hizo sura zako. Wewe ukija tena uje kwa ajili ya Ngusa. Akufilimishe.
Acha kuchekacheka. Wege, unachekacheka nini? Unakenua domo. Unaachia mimeno 30 nje yote mbili. Ni meno 32 yote nje. Nyamaza. Unataka utajiri unachekacheka. Kaza. Kipi kimewaleta?
Ila naogopa.
Ile maiti ndio hii hapa tumeileta.
Naiona maiti mbele yangu. Mmefanya kazi nzuri sana kuileta. Huo utajiri mmeupata. Ila kuna kitu mmenikera. Kwa nini mnakuja na mlevi kilingeni kwangu? Mahali hapa ni mahali patakatifu, haparuhusiwi mlevi kuingia. Leo nimewasamehe, siku nyingine nitawapa adhabu kali.
Sema mkuu.
Mmeona, hayo ndo madhara ya mlevi. Leo nimekuacha kipolo na kusamehe. Siku nyingine ukija ukiwa umelewa utawashwa kijambio. Majini leo yamekusamehe. Kuwa makini.
Mimi ni washokeja. Aya sawa mganga, nimekuelewa. Tawile. Tawile mganga.
Makelele! Unacheka nini sasa?
Niweke mkuu gia, yani ninaweka na kutoa. Asante sana kwa msamaha wako.
Funga domo lako. Iacheni hiyo maiti, kisha muende. Na nyinyi utajiri wenu upo makaburini. Leo inatakiwa muende makaburini usiku, usiku, usiku wa manane. Muende makaburini. Kisha hapo ndo mtaona utajiri. Mtakachokiona chochote makaburini msiogope. Sawa?
Tawile mganga.
Nendeni makaburini.
Sasa hivi twende.
Naweka gia na kutoa.
Sasa niwaambie. Hivi ni kweli ndugu zangu mganga alichosema kwamba sisi twendeni makaburini tena tukalale kwenye makaburi? Hivi hiyo makaburi mnachukuliaje makaburi?
Kiokote. Usichokijua ni kwamba shujaa wa kweli anatoka na taji vitani. Vitani kama mimi. Naweka gia na kutoa.
Sio niwaambie. Imegonga mwamba kidogo. Wewe unasema shujaa kweli anafanyaje vile?
Anatoka na taji vitani.
Anatoka anataka vitani. Na kupatia siri moja. Unajua kwenye vita lazima ujikoke.
Ndio.
Ubebe zana zako. Angalia movie la Vietnam na Rambo. Kwa sababu yule kajikoke. Sasa nyinyi mnaenda vitani, hamjui mnaenda kupambana na nani. Tunapaswa tukienda vitani tuwe tumekamilika. Huwezi kunipeleka vitani wakati sijui naenda kupambana na nani. Ila utajiri huu jamani utatua si wenu utajiri huu.
Boko lichakuya yao boko, mwenzenu boko kaingia nzini boko. Boko lichakuya yao boko, mwenzenu boko kaingia nzini boko. Boko lichakuya yao boko, mwenzenu boko kaingia nzini boko. Boko lichakuya yao boko, mwenzenu boko kaingia mzini boko. Maiti, maiti, na kuamuru amka, amka maiti. Safi sana. Nina kazi nahitaji kukuagiza maiti. Mimi naishi kwa kutumia damu.
Sasa hii ndio shida ya kuongea na pombe.
Manake Kiokote hapa hatuongei na wewe, tunaongea na pombe. Unakunywa pombe unashindwa kuacha hata akili za kurudia nyumbani kweli? Hivi naomba niambie, kuna zoezi gumu kama lile tunaambiwa tupeleke maiti kwa mganga? Sasa hivi tumeambiwa twende makaburini tukakute utajiri. Chochote tunachokuta ndio utajiri wetu. Tunashindwa kupambana nacho sisi kama wanaume. Hata huo umama bwana.
We. Kwa hiyo mimi sasa hivi nina chuchu. Nimepaka lipshedo, mpaka wanja. Na ule ni usafa kubwa sana. Chunga mdomo wako, utapelekana pabaya. Na ukiendelea nayo kauli yako, mimi nitakuja kugaili. Ila ikifikiria jamani, utajiri mtamu. Nitakuwa nalewa kila siku. Lakini makaburini jamani sio sehemu nzuri. Msifikirie kwamba makaburi kwamba unamchukua demu unampeleka gesi. Kaburi jamani, makaburini kule. Kule makaburini. Alafu tena tunaenda usiku wa manane. Ah! Patamu hapo. Ila anyway.
Huo uoga. Uoga.
Ndio umama wenyewe.
Ah wewe. Koma kidevu kako na godoro. Huko.
Huko. Twende.
Ongea na ndugu yako bwana. Umama aache.
Taratibu Ngusa. Yaani nikwambie tu kitu kimoja. Sawa? Mzee wa kuchomeka gia. Yaani naweka na kutoa usiku makaburini.
Ndio maneno ya kishujaa.
Makaburini.
Maneno ya kishujaa ndio hayo.
Limeisha.
Wewe matikiti ya 700,000 na mchuzi kutoka Ufaransa.
Kafara zangu ni damu. Sasa nimekuleta duniani ili ukaniletee damu. Uende ukasababishe ajali, ukawape watu changamoto na matatizo, wafe, uniletee damu. Shida yangu ni damu. Uende na kwenye mahospitali ukaniletee damu, usababishe vifo visivyo na msingi. Sawa, ninakupa nguvu. Nguvu nilizokupa ukazifanyie kazi maiti. Ole wako ukosee. Nimekuleta mara ya pili duniani. Endapo utakosea, na wewe na kuwaisha mbinguni chapu chapu kwa. Nenda kaniletee damu.